Kwa nini mikopo kila unapoichukua inakuwa ndo mwiba wa anguko lako? Lakini kumbuka, siri na sifa ya mkopo ni kuinua na kufanya uzidi kuwa juu na kufanikisha mambo yako kwa njia ya rahisi. Lakini kumbe watu wengi wanaathirika na mikopo, na mikopo imegeuka miba na imetengeneza uadui kati ya mkopaji na mkopeshwaji. Imegeuka kuwa ndo chanzo cha migogoro, imekuwa ndo chanzo cha watu kujiua, imekuwa ni chanzo cha watu kunywa sumu, imekuwa ni chanzo cha nyingi kufarakana, imekuwa ni chanzo cha watu kurudi chini kupata financial crisis. Kwa nini mkopo kwako umegeuka ni mwiba kwenye maisha yako, na wakati kumbe ulichukua mkopo kwa ajili ya kuinua na kufanikisha? Usipojua hesabu za nini ufanye unapopokea mkopo, maisha yako yatazidi kuwa na changamoto za kuumizwa na mkopo. Jua kanuni hizi. Unapochukua mkopo, mkopo ule usiwe ni kwa ajili ya kuanzisha biashara mpya, bali ni kuendeleza ile biashara ambayo umeshaiona ina mwelekeo fulani. Unapochukua mkopo, jua kwamba mkopo ule usitumike kwenye kufanya vitu vingine tofauti na kuzalisha na kujizalisha wenyewe. Usitumie mkopo kwa ajili ya kulipa ada za watoto. Usitumie mkopo kwa ajili ya kununua thamani za ndani. Usitumie mkopo kwa ajili ya kununua vitu visivyo vya thamani, bali tumia mkopo kwa ajili ya kutengeneza kitu ambacho kitaleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Usitumie mkopo kwa ajili ya kwenda kufanya mambo ya starehe, kunywa, kuwa pa marafiki, au muda mwingine kama wengine wenye tabia zisizofaa wanaenda kuhonga wanawake, kuwahonga watu au kutoa zawadi kwa watu fedha ya mkopo. Hiyo ni hatari kwa sababu unajikalia mkaa kwenye maisha yako. Kumbuka, mkopo usipojua thamani yake na jinsi ya kuweza kutengeneza kitu kitakachourudisha, bora usubiri kwanza kuchukua mkopo mpaka ujue mkopo huu nikiuchukua utanifanyia hivi, nitauzalisha kwa namna gani, upate ile financial details zote. Jua yale mahesabu sahihi kwamba mkopo huu utafanya jambo moja mbili tatu, utanisaidia kwenye jambo moja mbili tatu, nitautengenezea faida moja mbili tatu. Jua uhalisia wa mambo, nenda chukua mkopo. Tofauti na hapo itakuwa ni hatari, itakufanya ufilisiwe, itaweza kuleta pressure na matatizo kwenye maisha yako, itaweza ilete migogoro kwenye maisha yako, na itaweza kukutenga na jamii na ujikute unaishi mwenyewe, au muda mwingine usipokuwa makini una uwezo wa kujiua kwa sababu ya mkopo. Chukua mkopo kwa mahesabu, ila sio kwa starehe binafsi, kufanya mambo yasiyofaa au kulipa madeni kwa kuchukua mkopo. Chukua mkopo kwa kuendeleza biashara na kutengeneza faida zaidi, ili upate matunda na urejeshe mkopo na maisha yako yaendelee kuwa ya thamani.